Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikia, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi ili uweze kufikiri vizuri unabidi ufikiri kama Kristo, na kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu. Leo tunataka tumalizie sura ile ya kwanza ya Yakobo. Tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Yakobo. Tunataka tumalizie sura ya kwanza. Na kumbuka tu kama nilivyosema kwamba kitabu cha Yakobo ni kizuri sana kwa ajili ya mtu ambaye kama ndo ameokoka, ameanza, ama mtu yoyote, watu wote pia. Kama unataka kujua kuishi maisha ya Ukristo kwa maana ya kimaadili na namna ya kuenenda, basi kitabu hichi ni kizuri sana. Na kwa maana hiyo leo tutamalizia mlango wa kwanza, alafu kesho tutaanza mlango wa pili, na naamini mambo yatakuwa yamekaa vizuri kabisa. Kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Na kwa maana hiyo basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, na kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, tutakuunganisha. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Kwa hiyo nasema usiache, endelea. Na mwisho ninatoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner na vipindi vya Neema na Kweli. Umekuwa ukisupport Injili kwa njia ya redio, watu wengi zaidi waweze kufikiwa, na kwa maana hiyo maisha ya watu kubadilishwa. Kumbuka tunapokwenda kwenye redio tunaweza kufikia watu wengi kwa wakati mmoja. Mkutano wa nje wa Injili ambao tunaweza kuufanya labda wa siku 7, wa siku 8, maana yake ni kwamba gharama yake mara nyingi huwa ni kubwa kuliko hata gharama ya redio ya mwezi mzima. Kwa hiyo nasema uamuzi wa kwenda kwa njia ya redio inatufanya tuwafikie watu wengi kwa haraka zaidi, na inaondoa vikwazo na vizuizi ambao vingeweza kusababisha watu wasikutane na hii kweli ya Kristo. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa wewe kukubali kuwa baraka kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kwa hiyo endelea wala usichoke. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunachambua kitabu cha Yakobo ama barua ya Yakobo, na tunajaribu kudodosa dodosa tu mambo kadha wa kadha ambayo Yakobo alikuwa ameandika. Tunajaribu kuyaangalia tukifananisha na maandiko mengine katika neno ili kuweza kuelewa ama kukipokea kile ambacho Yakobo alikuwa amekisema. Na kama nilivyosema wakati tunaanza hichi kitabu kwamba kumbuka Yakobo alikuwa ni mbobezi katika sheria, mbobezi katika Torati, na kwa maana hiyo basi na pia ni Myahudi aliyeiva kabisa, na kwa maana hiyo hata barua hii aliyoandika ameandika kwa Wayahudi waliotawanyika. Na kwa maana hiyo kuna mambo fulani fulani utakuwa ukisoma na kuyasikiliza unaona amekaa na kautorati torati hivi fulani, lakini usiruhusu ikakupa shida ukashindwa kuona kilichokuwa katika moyo wake, kuona kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Na kwa maana hiyo basi tulikuwa tumechambua, tumeishia kwenye mstari ule wa 20, mlango wa kwanza mstari wa 20. Leo nataka tena kwenye ule mstari wa 21. Mstari wa 21 anasema hivi: kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa ni nafsi zenu. Sasa najua Biblia yako imeandika roho zenu, lakini ni nafsi zenu. Kwa hiyo anasema kwamba pointi kubwa anayozungumza Yakobo hapa ni kwamba anasema unaposikia neno lipokee hilo neno, maana hilo neno ndio lina uwezo wa kuokoa nafsi yako. Sasa kuna vitu kadhaa vya kuzungumza hapa vichache, ama jambo moja niseme la muhimu la kuzungumza hapa. Kama wewe umekuwa ni umeokoka muda mrefu na umekuwa katika duru za makanisa ya kiroho, utakuwa umegundua ama umeona kwamba kuna baadhi ya makanisa wanafanya kitu kinaitwa ukombozi. Kitu kinaitwa ukombozi, kwa Kiingereza wanaita deliverance. Sawa?
Kwa Kiingereza inaitwa deliverance. Na of course kinachofanyika ni kufukuza pepo. Maana tunapozungumzia vifungo, tunazungumzia vifungo kwa maana ya mapepo yamekamata eneo fulani la maisha ya mtu, na kwa hiyo linamletea shida. Sasa ni jambo jema kutumia nguvu za Roho Mtakatifu kufungua watu. Bwana Yesu alifanya hivyo, mitume walifanya hivyo, na hata leo hii pia tunaendelea kufanya namna hiyo. Lakini utaona kwamba kinachomweka mtu huru na kinachoweza kuokoa nafsi ya mtu ni neno. Tuko sawa? Sasa bahati mbaya huo ukombozi ama deliverance inayofanyika katika makanisa mengi, actually ngoja nirudie hivi. Nimeona na mara nyingi, na ninyi mnaosikiliza ni mashahidi wenyewe, kwamba kabla ya kuanza kusikiliza mafundisho ya Kristo kuna vitu vilikuwa vikiwasumbua. Kuna maeneo ambao mlikuwa mkisumbuka, mnajua kabisa kwamba hapa nina vifungo ama nina mkwamo. Lakini baada ya kuanza kusikiliza mafundisho ya Kristo na kuanza kuipokea kweli ya Kristo, kilichotokea ni kwamba ukaanza kuwekwa huru kwenye yale maeneo, na umewekwa huru pasipo kuwekewa mkono na mtu yoyote, pasipo mtu kuja na kukemea pepo. Kwa nini? Kwa sababu mtaijua kweli, na kweli ulioijua itakuweka huru. Kwa hiyo Yakobo anarudia kwa engo nyingine, anasema kwamba mnapolisikia neno, hilo neno lilopandwa ndani yenu, maana yake ni katika moyo wako, anasema lipokee, likubali, likubali hilo neno, kubaliana na hilo neno. Unapokubaliana na hilo neno, hilo neno litaokoa nafsi yako. Kwa hiyo ukombozi wa kweli unatakiwa uambatane na watu kufundishwa. Habari ya kusema tu chukua chumvi kanywe itakufungua, chukua mafuta kajipake yatakusaidia, ama njoo ukanyage mafuta, ama chukua fruta ukaogee itakufungua, si ufumbuzi. Na nitaongea sasa, nikiongea hivi saa nyingine huwa watu wanataharuki na wanaanza kudhania kwamba mimi ni mpinzani wa aidha mtumishi fulani ama wa taasisi fulani. Si kweli. Mimi najaribu kuonyesha tu uhalisia. Labda niulize, wewe ambaye kwa mfano umekwenda ukakanyaga mafuta, ama wewe ambaye umekwenda ukapewa chumvi ukanywa, ama wewe ambaye ulipewa fruta ukaogea, naomba nikuulize swali na nataka uwe mkweli, usiwe mnafiki. Je, baada ya kufanya hayo ambayo uliambiwa ukafanya, na inawezekana ulienda ukatapishwa, ukatapika kweli kweli, okay, baada ya kutapika, sawa, ukaamini kwamba ukitapika utakuwa umewekwa huru, naomba nikuulize, mwezi mmoja, miezi miwili baadaye hali yako ilikuwaje? Je, lile tatizo alikuwa pale pale? Na kwa sababu hiyo ukaamua kuhama kutoka kwa mtumishi mmoja ama kwenye huduma moja kwenda kwenye huduma nyingine, kiasi kwamba tumefika mahali sasa tumegeuza kama vile watumishi wa Mungu wamekuwa kama waganga wa kienyeji. Unatafuta mganga yupi ambaye mizimu yake ama majini yake yana nguvu, mganga yupi ambaye ana ujuzi kuliko mganga mwingine. See, shida ilikuwa ni nini? Shida ni kwamba Yesu ulivyofunguliwa kwa kuombewa, ndani mwako palikuwa pako tupu. Kumbuka hapa anasema lipokeeni hilo neno lililopandwa ndani yenu. Bwana Yesu alisema, kwa mfano kusoma kwenye Luka, anasema pepo mchafu anapomtoka mtu anakwenda kutafuta nchi kavu, na akikosa anasema nitarudi kwenye nyumba yangu ya zamani. Anasema akija akakuta imesafishwa, anakwenda kutafuta pepo saba walio wabaya zaidi kuliko yeye, alafu wanarudi wanakaa ndani ya huyu mtu. Alafu Bwana Yesu anasema hali ya huyu mtu inakuwa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Sasa pepo alikuta tupu nini? Maana ni kwamba huyu mtu alipofunguliwa, tulipofukuza haya mapepo ama mamizimu aliyokuwa nayo, ndani ya huyu mtu halikuingizwa neno. Na kwa kuwa halikuingizwa neno ndani ya huyu mtu, maana yake ni kwamba kwa kuwa hili neno halikukaa ndani yake, inawezekana alisikia neno lakini halikukaa ndani yake, maana yake ni kwamba ikafungua mlango kwa yule pepo aliyetoka kurudi na wenzake saba walio wabaya zaidi, na kwa maana hali ya huyu mtu ikawa mbaya zaidi. Ngoja nifafanue kidogo. Nikitoa mifano labda nitaeleweka. Kilichonisukuma na kusababisha nianze kutilia mkazo mafundisho ya Kristo ni jambo hilo hilo.
Mwaka 2010 kuna message Mungu alianza kuzungumza na mimi. Ilikuwa kila watu naomba nao wakiomba kuna mstari wanapewa. Kwa mfano Isaya 42 mstari wa 22, kuwafungua watu waliofungwa katika nyumba za giza, watu waliowekwa kwenye magereza. Na hiyo Isaya 42:22, lakini pia nadhani kuna Isaya 42 nadhani kama sikosei kwenye mstari wa 6 wa 7 hapo. Sasa hii mistari ikawa inajirudia. Mwaka wa 2011 nikahudumia. Nataka nikupe historia kidogo uweze kunielewa, ili tukiongea hivi vitu wengine wanadhania kwamba hatuvijui, tunavijua. Kwa hiyo mwaka 2011 akaletwa dada mmoja kwangu. Wakati tulikuwa tunaabudia nyumbani chini ya mti. Kwa hiyo baada ya kumaliza ibada nikaanza kumhudumia udada. Kwa hiyo dada nimekaa naye mwishoni, baadaye dada amekuja analalamika mkono unamuuma sana, sikumbuki, nadhani mkono wa kulia, kitu kikaa cha namna hiyo. Nilivyomwangalia roho akanionyesha. Kwa hiyo nikamuuliza, nikamwambia dada, na ameokoka udada, wakati amekuja kwangu ameokoka na miaka 5 katika wokovu, yuko kwenye kanisa la kiroho. Nikamuuliza, dada, hebu niambie, miaka 2 iliyopita mlienda wapi? Maana tatizo ulilonalo naonyeshwa na Roho Mtakatifu lilianza miaka 2 iliyopita. Akasema kwa aibu kabisa, sasa miaka 2 iliyopita nilimsindikiza mume wangu kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo mume wake alikuwa hajaokoka. Mume alivyoamua kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwa namna moja ama nyingine mwanamke akaona ni busara kumsindikiza mume wake. Kwa hiyo walivyokwenda kule kwa mganga wa kienyeji, akidhania kwamba mimi sitakuwa na shida kwa sababu ni mume wangu tu ndo anaenda kufanya mambo haya, lakini automatically na yeye akashikwa. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo baadaye nikaanza kumfungua, nikamwombea, of course ile makorokoro akatoka, na mume wake alikuja naye nikamwombea makorokoro akatoka. Sasa kumbuka ameokoka huyu. Haikupita miezi miwili huyu dada akarudi tena. Of course baada hapo alipotea, alikuja kama mara mbili tatu, baada hapo akapotea akaenda na 50 zake. Baada ya kama miezi miwili akarudi. Alivyorudi ana matatizo yale yale, tena mabaya zaidi. Nikaanza kumhudumia, nikakuta yale makorokoro yamerudi, nikayafukuza. Sasa huyo ni mmoja wapo. Kwa lugha nyingine, kwa lugha ya leo hii, maana yake alikuwa amekamatwa msukule. Maana yake ni kwamba nafsi yake imekamatwa, na of course wakati namfungua mara ya kwanza alikuwa ameshikwa, yuko Ziwa Victoria kwenye kisiwa. Kwa haya mambo sio hadithi, haya mambo ni halisi. Nafupisha tu story kwa sababu nataka niende kwenye point. Akaja mwingine naye alikuwa amefungwa Zanzibar baharini. Kwa hiyo naye nikamfungua. Baadaye akaja na binti mwingine naye alikuwa amefungwa yuko Mlandizi. Kwa wale wanafahamu Dar es Salaam, Mlandizi amefungwa kule. Alikuwa tumbo linamuuma, hawezi kupata watoto, hawezi kushika ujauzito, vurugu chungu mzima. Kwa hiyo naye nikamfungua. Lakini kitu ambacho nilianza kukiona ni kwamba hakuna ambaye nilimfungua ilivuka mwezi mmoja, miezi mwingine, sema miezi miwili maximum, ambao hawakurudiwa na tatizo. Na kwa maneno ikaanza kunipa maswali. Na kama wewe ni mtumishi unanisikiliza, ndio maana watumishi wanafikia wanasema sasa mizimu bwana ni migumu kweli kuifungua. Yaani mizimu bwana ukifungua tu baada ya wiki moja anarudiwa. Kwa hiyo nikawa nimekwenda Arusha pia, nimemfungua binti mmoja ambaye alikuwa akiombewa, anaanguka, anakata moto miaka nani, siku mbili nzima anakuwa hajitambui. Kwa hiyo naye nikamfungua. Lakini baadaye nikaamua kumuuliza Mungu. Nikamwambia inakuwaje hawa watu tunawafungua alafu baada ya hapo wanarudiwa, wanashikwa tena? Ufumbuzi wake ni nini? Kwa hiyo akaanza kuzungumza nami, akaniambia okay, Ibilisi anapokutana na mtu anafikiri kama Adamu, Ibilisi atashinda tu. Kwa sababu Ibilisi alivyokwenda bustani ya Eden kumjaribu Adamu ama kumjaribu Eva na Adamu, maana yake ni kwamba Ibilisi alishinda. Lakini Ibilisi alipokwenda kumjaribu Kristo, Ibilisi alishindwa. Sasa kumbuka, kujaribiwa kwa Adamu ama Eva na Adamu na kujaribiwa kwa Kristo kunafanana. Wote walijaribiwa kwenye tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Usisahau hilo. Biblia inasema mwanamke alipoona matunda yapendeza kwa macho, tena yafaa kuliwa chakula, tena yataleta ujuzi, yataleta maarifa, akatoa akala. Neni tunafahamu Bwana Yesu anaambia kama haya mawe, geuza haya mawe yawe mkate, kama wewe ni mwana wa Mungu. Maana yake tamaa ya mwili. Akaonyeshwa fahari yote na milki zote za dunia, akaambia nitakupa yote wewe mikononi mwako nisujudie. Tamaa ya macho. Akapelekwa juu ya hekalu, akaambia jirushe, maana yake imeagizwa atakuagizia malaika wakuchukue. Kiburi cha uzima. Kwa hiyo Bwana Yesu alijaribiwa exactly kama ambavyo Adamu na Eva walijaribiwa, lakini Kristo akashinda. Kwa hiyo Roho akaniambia kwamba Dawa ya hawa watu wasishikwe tena ni wao kufikiri kama Kristo. Maadamu wakiendelea kufikiri kama Adamu watashikwa. Na ikanitisha zaidi kwamba asilimia kubwa, okay, kumbuka watu ambao hawajaokoka wanafikiri kama Adamu, na kwa maana hiyo automatically wamekamatwa na ibilisi. Hiyo wala haina mjadala. Lakini pia kwenye kanisa akaniambia asilimia 99.9 ya watu waliookoka wameshikwa na ibilisi kwa sababu hawafikiri kama Kristo, bado wanafikiri kama Adamu. Kwa hiyo akaniambia mtu anapobadilisha kufikiri kwake, maana yake ni kwamba kwenye nafsi yake kunajaa nuru. Na kumbuka ibilisi ni giza. Kwa hiyo ina maana ibilisi hawezi kuja kuleta mchezo mchafu katika upande huo wa nafsi ambao umejaa nuru. Kwa hiyo kadri unavyoisikiliza kweli ya Kristo na kubadilisha kufikiri kwako, ndivyo ambavyo nuru inajaa katika nafsi yako, na ndivyo ambavyo inamzuia ibilisi asiweze kutenda kazi katika upande huo. Ndio maana Yakobo akasema lipokeeni hilo neno kwa unyenyekevu lililopandwa mioyoni mwenu, ambalo lina uwezo wa kuokoa nafsi zenu. Kwa hiyo nachosema nini? Nachosema ni kwamba kusema tu unafanya ukombozi, unafanya deliverance bila kuwafundisha watu neno ambalo litabadilisha kufikiri kwao na kuwafanya wafikiri kama Kristo, maana yake ni kwamba unatwanga maji kwenye kinu. Unatwanga maji kwenye kinu. Kumbuka Bwana Yesu anasema utaijua kweli na hiyo kweli unayoijua itakuweka huru. Kwa hiyo nadhani limeeleweka. Mstari wa 22 anasema lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake, ama huyo atabarikiwa katika kutenda kwake. Kwa hiyo anasema hili neno tunapolisikia, utajuaje umelipokea? Utajua umelipokea utakapoanza kuenenda sawasawa na neno ulivyosema. Utakapoanza kuwa mtendaji wa neno, maana yake itathibitisha kwamba kweli wewe umelipokea hili neno, na kwa maana hiyo katika kutenda hili neno ndio itasababisha nafsi yako kuwa huru. Kwa hiyo kusikia tu haitoshi, lazima uwe msikiaji ambaye anatenda. Sijui kama unanipata rafiki. Wengi wanajidanganya kama ambavyo wanasema hapa kwamba wanakuwa wasikilizaji tu wa neno, lakini hawachukui hatua sawasawa na hilo neno linavyosema, na kwa sababu hiyo hawapati matokeo sawasawa na hilo neno linavyosema, na kwa sababu hiyo wanaanza kukata tamaa na kusema neno la Mungu halifanyi kazi. Si kweli, neno la Mungu linafanya kazi. Shida ni wewe kwamba umekuwa msikiaji msahaulifu na wala sio msikiaji aliye mtendaji wa neno. Kwa hiyo uhuru pekee. Nakumbuka Bwana anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo neno unalolisikia na kuanza kulifanyia kazi ndio neno ambalo linakuweka huru. Kwa hiyo nirudie tena, kwa ninyi ambao mnakimbilia kwenye ukombozi, sijui njoo kwenye, sijui tunaondoa roho ya mbwea weekend hii, njoo tunaondoa kisiki cha mpingo weekend hii, njoo sijui tuna, sijui kuna mambo chungu mzima, njoo sijui kuna kukanyaga sijui kitu gani mwezi. Sawa, sina shida, kakanyage mafuta, sawa, kaogee fruto, no problem. Lakini ibilisi anashika nafsi yako. Akishashika nafsi yako, maana yake pia ni rahisi kwa yeye kudhibiti mwili wako na kudhibiti maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo unahitaji kujua kweli ya Kristo. Sio neno, tunahitaji neno la Kristo. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Maana kuna wengi mahubiri yanahubiriwa na watu wanafundishwa, lakini kwenye msingi wa Agano la Kale. Sasa kumbuka, Agano la Kale sio kwa ajili ya mtu wa rohoni. Agano la Kale ni kwa ajili ya mtu wa mwilini. Soma katika Waebrania mlango wa 10, ndivyo anavyosema. Anasema sheria ni kwa ajili ya mtu wa mwilini. Na wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe sio wa mwilini, wewe ni wa rohoni.
Na kwa maana hiyo, kadri unavyojua wewe umekuwa nani baada ya kumpokea Yesu Kristo, kadri unavyojitambua kwamba wewe ni kiumbe kipya na ukakubaliana na huo ukweli, basi inaruhusu hicho kilichofanyika katika roho yako kianze kudhihirika katika nafsi yako na katika mwili wako. Kwa lugha nyingine, nafsi yako ni switch, ni kama switch ya taa. Tuko sawa sawa? Maana yake ni kwamba ndio inaruhusu balbu iwake ama isiwake, umeme upite ama umeme usipite. Kwa hiyo kwenye roho yako amejaa Mungu, utimilifu wote wa Mungu uko ndani ya roho yako. Lakini ili huo utimilifu wote wa Mungu uweze kudhihirika katika mwili wako, ni lazima nafsi yako ambayo ni switch iruhusu huo utimilifu wote wa Mungu. Inaruhusuje? Unapokubaliana na huo ukweli kwamba utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani mwangu, maana yake ni kwamba nafsi yako inavamiwa na utimilifu wote wa Mungu. Alafu huo utimilifu wote wa Mungu hauishi kwenye nafsi yako, unakuja sasa katika mwili wako, na kwa maana unakwenda katika maisha yako ya nje ya kila siku. Sijui kama unanipata ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo unaweza ukaona nafsi ni ufunguo, lakini hilo neno haliwezi likaleta matokeo, haliwezi likaleta matunda katika maisha yako pasipo wewe kuchukua hatua sawasawa na hilo neno. Ndio maana kwenye Waibrania mlango wa 4 mstari wa 2 anazungumzia Waisraeli, anasema ni kweli kwamba na wao walisikia habari njema kama sisi tulivyosikia habari njema, lakini neno lile walilolisikia halikuchanganyikana na imani ndani yao waliolisikia, na kwa maneno halikuweza kuwafaidia kitu, halikuweza kuwapa faida yoyote, halikuweza kuwafaa kitu. Kwa hiyo ukisikia tu pasipo kuchukua hatua, maana yake ni kwamba hilo ulilolisikia haliwezi kuleta mabadiliko ndani yako. Unajua ni sawa sana umekuja kwangu una kiu ya maji, alafu nakwambia nina maji hapa, ukianywa fundo moja tu kiu yako inaisha. Na sio hivyo tu, utakaa wiki nzima bila kuwa na kiu. Unasema ya mwalimu nakuamini, yani hiyo super kabisa kweli, na jinsi ninavyoangalia maji najua nikinywa kiu itaondoka, lakini haunywi. Unajua kitakachotokea? Kiu haitaondoka. Kiu itaondoka tu pale ambapo utachukua hatua na kunywa hayo maji. Kwa hiyo na neno la Mungu linakuwa lina manufaa tu pale ambapo utachukua hatua sawa sawa na hilo neno. Usipochukua hatua sawa sawa na hilo neno, hilo neno haliwezi kufaidia kitu. Ndio maana Yakobo anasema unakuwa ni msikiaji aliyemsahaulifu. Unakuwa ni msikiaji aliyemsahaulifu. Lakini ukisikia lile neno na ukachukua hatua, okay, ukisikia neno unatakiwa ujiulize kitu hichi. Je, hili linalosemwa hapa ni kweli? Ndio ni swali la kwanza unatakiwa ujiulize. Labda utajibu yes, ni kweli. Swali la pili, je, hili linalosemwa ni kweli kwangu? Jibu likiwa ni ndio, hili linalosemwa ni kweli kwangu. Unaenda swali la tatu, je, hili linalosemwa ni kweli kwangu sasa hivi? Unasema ndio, ni kweli kwangu sasa hivi. Kama majibu yote ni ndio katika hayo maswali matatu, basi chukua hatua sawa sawa na hilo neno lilivyosema. Sasa kama hujui uchukua hatua gani, ndio tunarudi tena kwenye Yakobo 1:5 kwamba mtu akipungukiwa na hekima na aombe. Kwa hiyo unaweza kumwomba Roho Mtakatifu, kwambia Roho Mtakatifu, hili neno nimelisoma, nimelielewa, nimelipokea, najua ni la kwangu, la kunivusha, lakini sijui nichukue hatua gani. Kwa hiyo naomba nipe hekima, ni hatua gani ambayo natakiwa kuichukua ili hili neno liweze kuleta matokeo kama ambavyo umesema. Kwa hiyo Roho atakwambia hatua ya kuchukua. Sijui kama unanielewa. Kuna wakati mwingine vitu vingine ni very simple. Sijui nikupe mfano gani, lakini kuna vitu vingine ni very simple, Roho atakueleza kitu. Ngoja nikwambie, kuna wakati mmoja nilikuwa nasikia habari kama homa inataka kunishambulia. Kwa hiyo nasema najua kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Naambia kwa hiyo Roho nafanyaje hapa? Akaambia leo toka, nataka uende ukatembee. Okay, umbali gani? Akasema nenda, hakikisha utakapotembea walau isiwe chini ya sali moja. Kwa hiyo nikatoka, nikaenda nikatembea, nikazunguka, of course jasho likaanza kuvuja, baadaye nimerudi nimeoga, ile hali imeondoka. Kwa hiyo badala ya kupiga kambi kwenye ukiri, Roho akanipa hekima akasema toka nenda katembee. Sijui kama unanielewa. Ndugu mwingine akaja ana hali ngumu sana, anafanyiwa chemotherapy, anapigwa mamionzi, kwa hawezi kula, hawezi kufanya nini. Nikamwambia Roho huyu anatakiwa acting, akaambia mwambie aende anunue maembe aanze kula, anunue matunda aanze kula. Hekima hiyo. Maana yake nini? Kama kweli wewe ni mzima, fanyia kazi neno. Kwa hiyo unanielewa, kuwa mtendaji wa neno. Kama hujui uchukue hatua gani, Muombe Roho Mtakatifu, atakupa hekima hatua ya kuchukua, na uchukue hatua sawasawa na hilo neno, then utapata matokeo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.